Lately nimekuwa niko ni msiri sana kwenye maisha yangu ya mapenzi. Nimekuwa ni msiri sana sana sana, na hata watu wanakuwa wana try kujua nani ambaye anatoka na Wema au nani ni mpenzi wa Wema. Wengi wenu mnatamani kujua shemeji yenu ni nani, nani ambaye ndo na share naye my heart right now and what not. Hapa katikati kama mwaka jana, mwaka juzi, nilikuwa niko kwenye mapenzi, nilikuwa niko kwenye relationship na this guy ambaye like na hisi kwenye interview zangu nyingi sana nilikuwa na nikimtaja nikisema kwamba nitaolewa naye, lakini huwezi amini kitu ambacho kimeenda kutufanya mpaka tukaachana. Kati ya moja ya vitu, siwezi kusema kwamba ni kitu concrete, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilitufanya tukaachana ni yeye kutokukosa nguvu za kiume. And it was bad for me kwa sababu unajua ile like kila mwanadamu ana matamanio yake. Naweza kusema kwamba hata mimi nilikuwa nina matamanio, as in ukiwa uko kwenye mapenzi na mpenzi wako, mwisho wa siku tu we all know kwamba kitakachoenda kufanya mapenzi yetu yanoge ni tendo la ndoa, kufanya mapenzi, kitu ambacho kinaenda kinatakiwa kinaenda kutuunganisha wapenzi. Kama wewe una mpenzi wako, kitu ambacho kinaenda kukuunganisheni ni tendo lile. Sasa ikifika point, unafika point unampenda mpenzi wako, yes, alafu katika mapenzi yenu halafu mnafika kwenye ile sekta ya kufanya lile tendo, and then mwenzako anakuwa hawezi ku jogoo, anasema jogoo hapandi mtungi. Sawa, kumradhi, sijui nitakuwa natumia lugha mbaya ama lugha nzuri, lakini wanasema kwamba jogoo anakuwa hapandi mtungi, meaning kwamba mwanaume wako anakuwa hawezi kudindisha. Sijui unanielewa, anakuwa hawezi kudindisha. Sasa kutoweza kwake kudindisha in one way or another itaathiri tu mapenzi yenu. Upende usipende, itaathiri mapenzi yenu. Na mimi pia nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambaye wameathirika kwenye mapenzi just because mwanaume wangu amekuwa hawezi kabisa ku-erect. Tunaita erecting dysfunctional, ED. Nilikuwa niko kwenye relationship na this guy ambaye like na hisi kwenye interview zangu nyingi sana nilikuwa na nikimtaja nikisema kwamba nitaolewa naye, lakini huwezi amini kitu ambacho kimeenda kutufanya mpaka tukaachana. Kati ya moja ya vitu, siwezi kusema kwamba ni kitu concrete, lakini moja kati ya vitu ambavyo vilitufanya tukaachana ni yeye kutokukosa nguvu za kiume. And it was bad for me kwa sababu unajua ile like kila mwanadamu ana matamanio yake. Naweza kusema kwamba hata mimi nilikuwa nina matamanio, as in ukiwa uko kwenye mapenzi na mpenzi wako, mwisho wa siku tu we all know kwamba kitakachoenda kufanya mapenzi yetu yanoge ni tendo la ndoa, kufanya mapenzi, kitu ambacho kinaenda kinatakiwa kina wengi wenu mnamjua. I think ni mtu ambaye nimekuwa niko naye na ni mwanaume ambaye ameshai kunipa sana maisha hapa kati. I mean, eti hapa kati zamani. Tunamjua kama CK. CK pia alikuwa ni mmoja kati ya watu wengi hawamjui CK, na ndio maana naweza nikamsema because wengi wenu hamjui, kwa hiyo atabaki kwenye mabano. Lakini tu mnamjua kama ni mwanaume ambaye alishaikuwa kwenye maisha yangu. And he treated me, he lavished me with the good life and everything, and yeah. Lakini alikuwa na tatizo hilo moja. Alikuwa na yeye pia alikuwa ni hivyo hivyo, alikuwa ni mtu ambaye like unaenda naye chumbani, you expect to have that ile faragha na mpenzi wako, and then inakuwa inatokea namna gani vipi. Nakumbuka mara ya kwanza it was something that alikuwa anaificha sana. Kwa hiyo alikuwa ni mwanaume ambaye tunakutana.
Yes, mambo vipi mtazamaji, ni time nyingine kabisa ambapo nataka nikuletee story moja ambayo kidogo kwa sasa hivi imekuwa on trend. Ni kutokana na kwamba mambo aliyoyazungumza sidhani kama anafaa kuzungumzwa mbele ya watu au hadharani kama alivyoenda live, alafu akaanza kubwatuka maneno yake kama hayo jinsi unavyoweza kumsikia. Sidhani kama ni kitendo cha busara ambacho amekifanya huyu dada, na si mwingine ni Wema Sepetu ambaye alikuwa Miss 2006, yani Miss Tanzania 2006, lakini mpaka sasa hivi mambo yake jinsi anavyoyaendesha mpaka watu wengine wanamshangaa kwamba huyu ndo yeye, mbona mamisi wengine waliopita huko nyuma wapo na status nzuri na maisha yao yanaendelea poa, na sivyo kama jinsi anavyokuwa anaishi yeye na jinsi anavyoendesha life lake. Sasa sijajua ni kwamba ni nini kinachomsumbua huyu dada, japo kuna wengine wakasema kwamba alikuwa ameenda live kwenye Insta yake, yani Instagram account yake au kwenye page yake ya Instagram akaenda live afu na kuanza kubwatuka hayo maneno ambayo kila mmoja yameibua hisia tofauti hasa kwa mashabiki zake, na kwamba huyu dada imekuwaje, anazungumza siri za ndani kabisa ambazo anakuwa faragha na watu wake au mtu wake, alafu anaanza kuzimwaga hadharani. Hamna kitendo ambacho kila mtu amekisema au kimemkera kuhusiana na yeye kuzungumza kwamba alikuwaga na mpenzi, alafu huyo mpenzi alikuwa hawezi kuelect, yani mashine yake wanasema muhogo wake hauwezi kufanya kazi. Sasa sijajua hii kitu ambacho anakizungumza anakiweka hadharani, je, kina maana gani au kina msaada gani au kinajenga nini kwa watu wengine? Ni kitu ambacho kila mmoja ameweza kushangaa na kujisikia vibaya na kukomenti vibaya kwamba huyu dada sasa na kuelekea ni kama vile sasa anatafuta madanga live live. Sijajua kwako wewe mtazamaji, maoni yako ni nini kuhusiana na hili ambalo linazungumzwa na watu kuhusiana na Wema Sepetu na kile ambacho anakifanya, kwamba je, wewe unakizungumziaje? Ni sahihi au si sahihi? Yaani mambo yako ya faragha na mpenzi wako, alafu mnakuja kushindwana, unaanza kumwaga siri zake hadharani. Hii inakaaje kwa upande wako wewe? Yaani umekuwa na mpenzi wako, mmezinguana, mmeachana kwa namna moja au nyingine, alafu unaanza kumwaga siri zake. Ya ina maana hata mtu mwingine ambaye uko naye yawezekana ukamwagia siri zake hivyo hivyo. Mtazamaji, sijajua kwako wewe unazungumziaje hili swala, lakini hivyo ndivyo Wema Sepetu ambavyo ameweza kufanya hayo maneno, na bila hata uoga, bila hata kujisitiri, akawa anazungumza na kwa ujasiri kabisa kupitia IG yake, yani Instagram yake, akiwa anaongea hayo maneno. Na ikumbukwe tu kwamba huyu mwanadada kuna kipindi akasemaga amejenga nyumba, anaishi kwenye nyumba ya kwake, lakini kumbe nyumba ilikuwa ya kupanga. Hasa kuna wengine pia wanadai kwamba inawezekana ni stress za maisha yake ndiyo yanayomchanganya au ndiyo yanayomfanya aanze kubwatuka vitu ambavyo havistahili mbele ya jamii, na kwamba anaikosea jamii na anawakosea mashabiki zake. Wewe tuambie kwenye comment hapo, afu na sisi tutaweza kuchambua na kuelewa ni nini ambacho unakielewa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwake Wema Sepetu. Kupitia hapa hapa kwenye tunaweza tukasomana kwenye comment hapa, afu na sisi tukaziweka wazi na wengine tukapata kuelewa mtazamo wako mtazamaji wangu, na usisahau kusubscribe kupitia hapa, kwa sababu ukifanya hivyo unazidi kujiimarisha katika familia ya Siri za Bongo. Na nikukumbushe kwamba endelea kutazama video zingine nyingi ambazo zipo na zipo zitakazokufurahisha, kuburudisha, zitakazokufanya ucheke na uweze kuelewa nini kinachoendelea duniani. Sisi kwenye swala la entertainment basi ni hapa hapa na kukuletea siri nzito ambazo hauzijui. Langu jina Msadati, endelea kutazama na video nyingi kibao. Mtazamaji, asante, bye bye.